Show a lot of respect for us. You come en masse. Mungu awabariki sana.
Katika kikao na wanahabari, viongozi wa chama cha UDA kaunti ya Mombasa wamekashifu vikali tukio la hapo jana la kuvamiwa kwa mkutano wa Kenya Kwanza ulioongozwa na naibu wa rais William Ruto kwenye uwanja wa Jacaranda jijini Nairobi. Wakiongozwa na mbunge wa Nyali Mohammed Ali, viongozi hao wamekashifu kisa hicho na kusema kwamba ni kinyume cha sheria kwa mrengo wote wa kisiasa kuvamiwa na kuendeleza kampeni zao, na kwamba kila mrengo una haki ya kidemokrasia kuandaa mikutano mahali popote.
Yesterday we saw what happened kwa msafara wa naibu wa rais William Ruto. Tuliona kile ambacho mlifanya na kujaribu kutumia administration kwa nguvu kuzuia watu kufanya mikutano, kushambulia naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunataka kuwaambia chochote, Uhuru Kenyatta, you have a responsibility to make sure that the deputy president of the Republic of Kenya is safe. God forbids, hiyo njia mnaenda nayo ya kutaka kumaliza watu, kuwazuia, na nyinyi hamzuii kufanya siasa, hiyo hatutakubali.
Mohamed Ali aidha ameitaka idara ya usalama nchini pamoja na idara ya upelelezi DCI kufanya uchunguzi wa kina na kuwachukulia hatua za kisheria washukiwa wa kisa hicho.
Tunataka pia kuwaambia watu ambao wanafaa wafanye huu uchunguzi, wafanye uchunguzi mara moja, waende katika hiyo area, wajue ni nani alifanya hayo mambo, ni nani alipanga, na waweze kuchukua hatua za kisheria. Pia tunataka kuwaambia wanasiasa ambao wametumia vurugu katika maisha yao, mwaka huu hatutakubali Kenya yetu izame. Na Uhuru Kenyatta, wewe ndio jemedari, wewe ndio mkuu wa majeshi yote nchini Kenya. Wewe ndio uko na asasi zote za usalama mikononi mwenyu. Tutatumia mahakama ya hapa na tutatumia mahakama ya jinai kuhakikisha ya kwamba hamutaharibu hii nchi, mtapatia wananchi haki zao za kupiga kura na kuchagua mtu ambaye wanataka.
Selina Maitha ambaye ni mgombea mwenza Hassan Omar Sarai katika kiti cha gavana kaunti ya Mombasa amewataka vijana kutokubali kutumika kuzua vurugu kwenye mikutano ya kisiasa.
Tunahitaji uchaguzi wa amani, tunahitaji kampeni ya amani. Juzi tuliona Azimio walifanya kampeni zao upande wa Mjambere na wananchi wakalalamika sana, mpaka sasa wanalalamika. Na kila mahali wakienda kufanya kampeni wananchi hulalamika kwa kuibiwa. Ule uchumi kidogo mwananchi anapata, hao wanakuja wanapora. Tunahitaji kampeni ya amani, tunahitaji uchaguzi wa amani. Langu ni hilo, asanteni sana.
Siku ya Jumamosi, mrengo wa Kenya Kwanza ukiongozwa na naibu wa rais William Ruto unatarajiwa kuandaa mkutano wa kisiasa kaunti ya Mombasa kwenye uwanja wa Tononoka, viongozi hao wakiahidi kudumisha amani, wakiitaka idara ya usalama kuwapa ulinzi wa kutosha.
Na Jumamosi tuko hapa tuone mkijaribu kuleta hiyo vurugu. Sisi ni watu wa amani, sisi ni wapenda Mungu, tutafanya siasa yetu vile ambavyo Mwenyezi Mungu anataka na vile ambavyo Wakenya wanataka. Hatutafanya siasa ya vurugu. Jumamosi tunasikia uvumi wa hapa na pale, lakini tutaangalia vile itakuwa.
Nikiripotia Pwani TV, jina langu ni Hassan Twamimu.
Sana.